Okay, my name is Enoch Ochola, Senior Administrative Officer, Vihiga County.
Tuangalie pale.
Today it's a good day, and we have, as Kenyans, we have expectation, and as leaders of Vihiga County, we have expectations that the government, okay, Mr. President is going to increase the salary for workers of this nation.
Okay, thank you very much for your views. And just before I hand it over to Sylvia, gentleman here, kindly introduce yourself. Ulifika hapa saa ngapi na matarajio yako siku ya leo ni gani?
Nilifika hapa saa 12 asubuhi mapema. Taarifa yangu ni rais aweze kushukishako vitu, uchumi uko juu zaidi. Tena mafuta tunatarajia tena aweze kushukishako mafuta chini kidogo. Ni hayo tu, mimi kwa majina naitwa Richard Kuko.
Asante sana for your views. So take it from here.
Thank you, Judith. So while I was in this tent, I have met this lovely gentleman over here. If you can stand and maybe face the camera. Face the camera, please. Just turn around. Yes, so would you mind telling me what is your name and what are you here to celebrate today? What is your name and what are you here to celebrate today? I can hold the mic for you. It's okay. What is your name?
Geoffrey Mise from Vihiga County, Hamisi sub county. Naongelelea kuhusu kufika kwetu kwa rais, kufika kwa kaunti yetu ya Vihiga. Atuongelelee kuhusu mafundi wa jua kali tuongezwe mshahara. Pia tunazungumzia rais pia aongelee kuhusu barabara zetu, hata ingewezekana atembelee barabara zetu ni mbaya, ziweze kutengenezwa kwa njia mzuri, ndio pia mwananchi wa kawaida aweze kutembeza, hata kama ni kwenda sokoni, barabara ziko mbovu. Jambo lingine ni kuhusu shule, shule zetu hazijatengenezwa kwa njia nzuri. Ingekuwa na nafasi angetembea pia aangalie shule, shule zetu pia sio mzuri. Jambo lingine ni kuhusu SHA. SHA kwa mwananchi wa chini pia hatujafurahia kabisa. Kuna wengine wanalipa shilingi 600 ambao mapato yao ni rahisi kidogo, wengine mapato yao iko juu, hatuwezi inganishwa kwa ulipaji wa SHA. So jambo hilo ya SHA ajaribu kuangalia pia SHA kwa mwananchi wa chini. SHA hatukatai tunaweza lipa, lakini hatuko wote sawa. Kuna wale mtu ni tajiri lakini analipa 600, mwananchi wa chini bado analipa tu ile 600. So tungeongelelea mambo ya SHA, rais azungumzie tulipe at least kwa njia ya chini, ndio inasaidia, lakini wale wanafaidika ni wale matajiri wako juu. Sisi kama na wananchi wa chini hatufaidiki. So tunaomba vile ametembelea kaunti yetu ya Vihiga, tunatumaini mambo mengi sana atatusaidia at least tuweze kufaidika, na tumefurahia sana kwa kutembelea kaunti yetu ya Vihiga. Tunasema rais, karibu sana.
Na kama mfanyakazi wa eneo hili, una matarajio yapi kutoka ambayo yataweza kukusaidia wewe kuendeleza shughuli zako za biashara kwa urahisi?
Haswa sisi mafundi wa jua kali, mimi ni fundi wa carpentry. Ukiangalia kama saa hii mbao zimepanda sababu ya mafuta, so biashara imerudi chini. Saa hii hata kazi zingi, watu wengine hawana kazi, hata ukitembea utakuta ma workshop zimefungwa. Lakini mafuta ikiwa chini, vitu zote zinakuwa chini. At least kama mafundi wa jua kali, hapo huwa tunafaidika, mbao zinapatikana kwa bei rahisi, na pia mwananchi wa kawaida wa chini kama wakulima pia wao wakulima pia tunafaidika kutoka kwa wao. So vitu kama hizo zikiwa juu, at least kama mafundi vitu zote zinarudi juu. So tunatarajia vitu kama hizo rais aweze kuzungumzia, at least tufaidike. Tuko na familia. Familia tukiangalia zaidi, watu wengi sasa wanashindwa hata kulea familia yao, lakini vitu zikiwa chini tutajumuika pamoja na wananchi wote kama wazazi. Haswa wazazi tuko na mzigo kubwa sana. Wafanyikazi hatuna mshahara iliyokuwa bora. Kila siku vitu zinapanda, kila siku vitu zinapanda. So vitu zikirudi chini, rais najua tutafaidika, na tuko na matarajio pia 2027 tunasimama na wewe urudi ututengenezee maisha yakuwe maisha mazuri vile mwenyewe ulituahidi tutakuwa kama Singapore. Kukuwa kama Singapore ni vitu zirudi chini, at least mwananchi wa kawaida ule wa chini afate kufaidika. Asante.